Hii mimba si yako.
Hii mimba sio yangu. Na sister yangu ameenda zake Nairobi juzi. Mm? Mm? Sasa nikamwambia sababu safari ndefu, maanake ameenda na gari. Nikamwambia niachie. Akirudi nitampa mwenyewe.
Kasongo yeye mobali na nga.
No, achana na jaba. Yaani watu wanakuongelea vibaya, alafu mwenyewe sipendi vile waongelewa mtaani. Alafu si tu heshima yako yashuka na yapotea.
Unajua Rukia, mi huwa sipendi usnitch. Kama wewe ni rafiki yangu, huwezi kubali heshima yangu ishuke. Ikishuka waipandisha, hata kama ifunga na kamba, bora ipande. Na kuhusu kupotea, Heshima yangu ikipotea, Waitafuta. Ukiipata, waniletea mpaka kwetu mlangoni. Mambo madogo. Jana nakupa, nitafutilie heshima yangu penye mpotea. Wala inakujenga. Mambo madogo sana kwangu. Na lingine?
Sawa unavyopenda, lakini ujue sio vizuri unavyofanya.
Wazingua na Rukia, chemi nisikize mziki. Wazingua sana, mimi si mind vitu kama hivyo. Alafu muda mwingine ukija kama huna vitu vya kuongea, Kama nikupe.
Ah.
Ushtue kidogo.
Mm.
Nini?
Ah. Asante.
Vipi?
Mambo?
Poa.
Ah.
Mwana jamaa play. Umeona?
Namuona Nu, namuona.
Ni mhansa baba.
Ah, jamani Nu.
Vitu vyangu vile.
Naelewa lakini Nu.
Kojea.
Nu jamani tulia.
Ah, tulia Rukia, nini?
Ah.
Tulia. Ah, wewe wazingua tu leo yani. Oe. Yaani mpaka kiimbi huja kukiimba. Ah, vitu vyangu sana.
Nani waja?
Ah, vitu vyangu sana yani. Ah!
Unasemaje yule dema? Wewe
Ya jamaa na sauti.
nani?
Uko vizuri? Uko vizuri.
Mimi naimba. Kwa
Vipi?
Ah. Wewe sikiza muhindo ananiambia mimi najua kuimba.
Oh.
Uko sawa? Wewe si umetusimamisha mama. Dada, si umetusimamisha? Eh, basi ongea, ulikuwa unasemaje?
Nipe hapo zangu kwanza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bajei.
Unaitwa Bajei.
Eh.
Unajua nakuona tu hivi. Kidogo moyo wangu usimame. Kidogo moyo wangu usimame.
Wewe.
Uko vizuri, vitu vyangu sana. Haiti yako, mwili. Ndevu za kushikana. Uko vizuri.
Mimi vitu vyako.
Yaani wewe ni mkate wangu.
Ah.
Wewe ni mkate.
Mambo gani mimi nikate vipi?
Wewe ni mkate wangu. Vitu vyangu sana. Bwana mind. Sema nini? Yaani namaanisha uko vizuri.
Dada, waweza enda straight to the point, yani mimi sikuelewi yani.
Oh. Majamaa wa digital. Msema Tabajei?
Anaitwa Bajei.
Mimi nakumind.
Maajabu, amwangalie vile alivyo.
Shida sasa kuna wendigia hiyo.
Ah ah. Angalia dada. Mimi nakupatia ushauri wa bure, pole lakini. Unaona wewe? Ungeacha hili dude ambalo watumia kidogo la kukoroga, huko sawa. Hili jaba liache, hauko sawa. Nakwambia kweli hauko sawa. Wewe ni msichana mzuri sana. Lakini hicho unachokitumia hakiko sawa.
Kwa nini unasema hivyo?
Ah, si kwa sababu ya maneno unayoongea.
Hivi vitu vya kawaida sana kwangu. Wewe, Wewe kwa nini unasema mimi nakurogeka?
Ah, sawa. Sawa, tuseme ukorogeki. Wewe wanitaka mimi na uko na ujauzito, uko na mimba. Wanitaka mimi nifanye nini?
Mimi niko na ujauzito.
Eh, si mimba hiyo.
Sio ya kwangu hii mimba. Hii mimba sio ya kwangu.
Si ya kwako. Sasa nakwambia sio ya kwako, je, waitaka nini tena?
Ah, Sande na wewe mambo mengine wafikiria sio.
Bajei, niamini mimi, nakwambia kweli. Hii mimba sio ya kwangu je.
Hii mimba si yako.
Hii mimba sio yangu. Na sister yangu ameenda zake Nairobi juzi. Sasa Nikamwambia sababu safari ni ndefu, maanake ameenda na gari. Nikamwambia niachie, akirudi nitampa mwenyewe.
Si ndio, yaani amekwambia mimba si yake. Unajua, acha nikwambie je, mimba za matajiri hata honi ikipigwa sana tu kwenye gari za mwaika. Maskini hata umbendwe miguu juu kichwa chini, mimba haiwezi toka. Sasa yeye alipewa ashikilie ili akirudi ndio aibeba mimba
Sanda.
Basi mambo kawaida sana.
yake.
Saa ingine safiri anda zake Kampala kwa wiki, lakini maana aende kwa sana. Sasa wao wanakaa nao mwezi mzima. Hii mimba inakusumbua. Hii.
Eh.
Ah, sina kama sio ya kwangu. Acha tuweze itia mfukoni tukaenda nayo.
Alafu ikipotea.
Ikipotea. Haiwezi kupotea, sitakuwa mkononi, lakini ikipotea tuweza itrack. Tuweza itrack. Kuna siku nenda Mama Ngina, nikaitia mfukoni.
Sasa
Nilipotia mfukoni, nikaisahau mahali kwa nimeketi. Nikaenda kuzunguka nikakumbuka kuna mahali nasahau hiyo mimba kwenye mfuko. Sasa nikasema nduri, nikaitafute. Ningefika hapo haiko.
Kama imeibiwa.
Ilikuwa imeibiwa, nikaenda zangu polisi. Nikaitrack. Ilipotrakiwa siku ya pili yake ikaja mpaka mlangoni.
Hiyo mimba ikaja mpaka mlango.
Eh. Sawa, vitu vya kawaida. Kwa hiyo tunaenda date lini baje?
Tutaenda tu sasa tutaenda tu.
Ah, ona sasa simsikize Jay. Yaani huyu hata mkienda date hatoibeba ile mimba ile, anaweza iweka mahali, maana ikipotea sana itrack tunaipata. Nenda naye.
Alafu mimi siko careless, haiwezi potea. Nilipotea tu siku moja. Nipotea tena.
Uko makini sasa hivi.
Sanda na mambo haya naye bro.
Sema nini bajei?
Nini Jay sare.
Wako simu alafu baadaye nitakutafuta.
Namba yangu.
Nitakutafuta tuende zetu date.
Mpatie.
Ah, sawa sawa, chukua.
Ni sawa?
Na chukua.
Bajei. Hii mimba isikusumbue nakwambia. Sio ya kwangu.
07
Bajei hata usipate tabu. Mimi nakwambia mimba sio ya kwangu. Ya sister yangu.
11
No, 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 no.
Nakwambia mimi mimba sio ya kwangu.
02
Mimba sio ya kwangu. Isikupe tabu. Mimi nishakwambia hii mimba ya sister yangu.
02 tena
Ni venye nisafiri.
02.
Ni venye nisafiri ndio maana kaniachia, lakini vitu kama hivyo huwa vafanyika sana.
Sawa.
Mara nyingi huwa wananiachia.
Basi ungemuuliza mwatoka lini.
Ah, sawa.
Ona Jay, muulize tu mwatoka lini.
Unaona?
Twende. Sawa.
Haya, fresh.